Nyinyi watu wa Mombasa mnashinda zoana nzuri. Sasa huyu anaitwa Esther Rehema. Mungu amemtakasa ugonjwa wa ukimwi, amepona, amepima mara mbili. Alikuwa na meza hizi dawa ziko hapa, usije ukauliza huyu pastor anaongea kitu gani? Naongea kitu cha mwenyewe, sio changu. Sema amen. Yuko Mungu juu mbinguni aliye na uwezo na mamlaka. Kama Mungu anaweza kutenganisha mtu kama huyu Rehema, ambaye hata ukimwambia ombea sima hawezi kuomba, lakini Mungu akampa neema akamponya bure. Sema amen. Bure bila wale wanaosema haiwezekani, kwa Mungu inawezekana kwa jina la Yesu Kristo. Ndio hizi hapa ziko hapa, kama unataka kutumia njoo tutakugawia hizi hapa. Sema amen. Mungu alinena juu yake tarehe 20 mwezi wa 6. Ilikuwa ni Jumapili, nenda kaangalia kalenda, mwezi mwaka huu 2021 mwezi wa 6 tarehe 20. Mungu akamwambia, Mungu amekuponya ukimwi, na angalia sana usije karudi nyuma ukaanguka. Siku hiyo alipoombewa hiyo Jumapili, ukiangalia katika YouTube ama Facebook yetu utaiona ile ya kwanza jinsi Mungu alimfungua. Siku hiyo alikuwa anawashwa sana, aende apime ajue ni kweli ama sio kweli. Sema amen. Akakimbia kwa chemist, akaangalia akakuta hakuna. Akasema jameni, pastor amesema inawezekana. Kweli inawezekana kweli? Kwa maana hizi ukimeza, si unaona vile iko kubwa wewe. Hii ni bomu kweli. Hii bila kula hii utajua hujui. Sasa akasema itakucha saa ngapi? Saa 12 alikuwa amerauka Blue Nile iko upande ule. Alipoenda mahali pale akaenda akapimwa. Nafanya haraka. Alipopimwa anaendelea kuuliza Mungu, kweli Mungu umesema ni kweli ama nabahatisha? Sitaki watu watembee, natamani watu watulie. Akauliza Mungu, jameni, naomba usiniaibishe, niponye tu, niponye, nitakushuhudia. Akienda kuangalia akakuta Esther ako negative. Pigie Yesu makofi mazuri. Naamini kama alikuwa na kuku siku hiyo alichinja akakula, haregeshe mwili. Hata sasa hivi unaona mwili umerudi. Aliko Yesu. Wajua hata sasa tunaongea lakini mwingine bado hajashika tunaongea kitu gani. Akaja hiyo siku asubuhi, akaja hapa akaniambia, Pastor, Mungu akubariki, nimepimwa niko negative. Aliponiambia hivyo nikamwambia Mungu akubariki mwanangu na mtumikie Mungu kutoka ndani ya moyo wako. Nikamwambia kwa sababu matomaso wapo, nikamuunganisha na mke wa Mumba, maana yeye ni daktari pia, aende akathibitishe kweli ni kweli ama ni matomaso. Sema amen. Wakaenda pamoja pale Kilifi, sijui inaitwaje ile hospitali ya pale, inaitwaje? Wewe ndio unaijua, ulienda, inaitwaje? Akaenda akapimwa tena akapatikana akiwa negative. Pigia Yesu makofi. Sasa ako na certificate mara ngapi? Mbili za daktari. Hata wewe kama wewe uamini, njoo mpime. Saa hii dakika 20 zinatosha. Njoo mpime ujue Mungu yuko. Alikuwa anatumia hizi dawa lakini leo yuko negative. Leo yuko. Magonjwa iliyotesa dunia nzima inapona kama maji. Why? Kwa sababu yote inawezekana kwa Mungu wetu. Ukimwamini tu yote inawezekana. Ukiamini ya kwamba Mungu atakutendea kile unachotamani, atakutendea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki mnaotufuata. Yawezekana, inawezekana. Mlio ng'ambo mnatufuata masaa haya ni saa 6 na dakika 25 hapa kwetu.
Hii ni ARVs zinamezwa na mtu aliyeugua ukimwi. Huyu unayemwona upande wangu wa mkono wangu wa kike amepona. Hata na wewe uliye hapo inawezekana kwa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Hizi hapa chupa ndio hii, alikuwa na meza hizi ARVs, sio hizi peke yake, ziko nyingi, lakini hii ni sample ya kumaanisha kwamba alikuwa anatumia, alikuwa positive. Yuko Mungu juu mbinguni aliye na uwezo. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Basi Esther, unaambia Mungu nini? Sasa leo tunafunga chapter kwa maana tunamalizana na watu wa dunia. Sasa nataka umtumikie Mungu. Nikutume upande gani kuhubiri Injili? Kwa maana kuolewa ushazaa, wataka nini kingine? Ushaonja virusi vile vinaonja, ziko na uchungu, zinawasha, usingizi mwingi, kujikunakuna na kukumbusha. Haya, Mungu akubariki. Shalom. Mungu awabariki mnaotutazama na mnaoandamana na sisi. Mungu wa neema awabariki. Unaambia watu kitu gani wale wanaotutazama kwa Facebook na YouTube? Nena na wao na Mungu anaweza kubariki. Unawatia moyo hao wengine. Ongea na hao watu walio kwa nyumba wanaotutazama, wengine wako safarini, ongea na wao.
Langu ni kumwambia kuwa msife moyo. Mimi nilikuwa niko na tumaini la kuwa nitapona, na niliweka tumaini na nikapata uponyaji. Kwa hivyo pia wewe mwenye utaniangalia usife moyo, mwombe Mungu, Mungu pia wewe atakuponya kama mimi nilivyoponya.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen. Asante Esther, Mungu akubariki. Naomba tu njoo uchukue ili wasiseme tunauza. Njoo uchukue, wajua wanadamu ni wanadamu tu. Naomba wale wageni wetu mara ya